Unaitwa nani?
Mimi naitwa Smarter Fidra, the sound of butterfly icon wa Kibaha mgodi unaozurura.
Hivi katika ile kumtafuta wasanii watatu bora hapa Kibaha ulikuwepo?
Ilifanyika lini?
Ukiacha huyu Manyota ambaye amepata ile nafasi, wewe ulipata?
Mimi Manyota alikuwa ameonekana ni mpya kwenye ngoi. Yaani kifupi kwamba ukiachana na Maarifa ambaye ametangulia, basi nafuata mimi. Kwa hiyo sure. Hicho ndo kitu ambacho maana nakwambia ni icon wa Kibaha mgodi unaozurura.
Nilikuwa sijui ujue ndo nani.
Ndio inabidi ufahamu sasa leo. Kwa hiyo unaweza kawa ufahamu lakini watu wanafahamu. Manyota yeye anajua wewe. Kwa hiyo ukimuita anaelewa vizuri.
Ah, hongera sana. Mimi nilikuwa sijajua ila naona pale uimbaji wako ni kama msanii fulani ushatoboa hivi.
Asante sana. Ndio kitu ambacho kipo na ndio kinachoonekana, na Mwenyezi Mungu ananibariki kwa sababu nashukuru kama umeona hicho kitu hata watu wengine pia wanaona.
Hongera sana.
Asante sana.
Niliwekeza malengo, nikaweka na upendo, bali na wananzengo, sikujali mie. Uchafu wa ukaipengo, mwenye nyumba hazimiwi redio, teke ngumi ni vitendo, umeniumiza mie.
Kwenye mitandao ya kijamii unapatikana kwa jina gani?
Instagram natumia Smarter Fidra, alafu YouTube pia Smarter Fidra. Kwenye all digital platform zote duniani ukiandika tu Smarter Fidra itakuja hapa, utaangalia ngoma zangu ni nyingi nyingi mno.
Nini siri ya mafanikio katika muziki au nani yuko nyuma yako katika sanaa?
Siri kupambana, kujituma na kujua unachokifanya ni nini. Lakini ukiacha yote nasapotiwa na Mheshimiwa mbunge wa Kibaha mjini anaitwa Sylvester Francis Koka, pia na Mama Serena Koka na Mama Nyamka. Wananipa nguvu ya kusogea sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini pia mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uwezo ambao niliokuwa nayo mpaka wao wameona hichi ninachokifanya na kuona kuweka nguvu kwangu ili tuweze kusogea, kuisogeza Kibaha na kusogea mimi kwa muziki wangu.
Hongera sana.
Asante sana.
Ushafanya ngoma yote na Maarifa?
Hatujawahi kufanya, ila ni vitu ambavyo vipo. Yaani ikifika time itakuwa hivyo, lakini ni mtu ambaye nawasiliana naye sana. Kwa hata nikikuonyesha kwenye simu yangu mwenyewe utaona, utasema bwana noma.
Hongera sana.
Asante.
Mimi nitafuatilia sana.
Inabidi ufuatilie.
Hongera sana.
Yaani so tulele mama na uthibitisho ndani nikuonyeshe.
Bwana nataka niangalie thibitisho hapa kwa Smarter. Ila kamera haitaona.
Safari ya mwisho tulitoka mimi na yeye, tulikuwa safari moja, gari moja na brother Maarifa.
Nani huyo? Ah, Kibaha Finest.
Tulikuwa tunatoka Moshi kwenye msiba ambao ulitokea.
Aha.
I think ni hii hapa.
Ah, ndo Maarifa huyo.
Yeah.
Ah.
Kwa tunapambania Kibaha yetu.
Sawa sawa. Sawa.
Yeye anafanya kwa nafasi yake na mimi nafanya kwa nafasi yangu. Kwa icon nipo hapo.
Hongera sana.
Asante sana.
Asante sana kwa time yako.
Nashukuru sana.
Bwana, kuna watu wanaimba imba hapa, sio wametoka wapi hawa? Bwana, umeona? Wakina nani hawa? Nyie ni nani? Mbona mnasumbua?
Vipi familia yangu jamani?
Unyama vipi?
Habari uhakika.
Nimependa nywele zako, nilijua wigi.
Habari bwana hizi nywele zangu ndugu yangu bwana.
Nani wewe una issue gani wewe?
Bwana mimi natokea Kibaha, issue yangu ni sanaa ya Singeli.
Ah.
Yeah.
Ulikuwa unawapa kidogo hapa.
Hii familia yangu yote ya Kibaha.
Unaona mashabiki.
Mashabiki wengi si nyumbani.
Mziki wa Singeli kwa upande wa Kibaha unakuwa haukiki sana. Shida nini?
Mzee, mimi ukisema ukiki, mimi ndio nikakuita nikasema labda uongo. Uongo. Mimi hapo unaniona hapa tuseme wana habari ya uhakika. Katika tumiambia hata hivi hii video asionijua mimi ni mmoja. Ina maana kifupi najulikana.
Kwa jina lako sasa nijue sasa la kisanii unaitwa nani?
Mimi hapa upande wa YouTube natumia Kidochu MC. TikTok natumia Kido Mr Hitsong. Instagram natumia Kido Mr Hitsong.
Bwana, Kidochi sio jina geni?
Ndio nakwambia labda wewe.
Ni kweli, unajua mtu kidole.
Sana sana sana. Labda nywele zimekuwa siku hizi. Labda sema nywele zimekuwa sana. Ilikuwa kama mwanangu Smart hapa.
Hongera sana.
Yeah.
Hongera sana bwana. Kabisa JP bwana, nilikuwa na
Kidochu MC bwana. Mimi ni Kidochu MC. Nakubali ndugu zangu jamani wa habari uhakika. Tupo kwenye jambo la wanasanaa wa Kibaha, ikiwa mmoja wapo kizazi cha Kibaha, mwana sanaa kutokea Kibaha.
Nipo na kakaangu Fida hapa, Smarter, kizazi cha Kibaha, naye kutokea Kibaha. Siwezi kuacha hivi hivi wanahabari kwa uhakika, ngoja kidogo niwache na moja mkakae nao nyumbani.
Wapi?
Yeah. Yani furu kizaizai, hiki kijiji kina vingi visanga. Tatizo kijiji chetu kila mtu anajiona mwamba. Mimaji ndo kisanga, hadi anayemiliki bomba ikikatika maji anaomba. Kijiji ni furu vibweka, huku paka naye anabweka. Hata kama hujalitafuta kwenye kijiji utalipata huku kwenye kijiji chetu. Kuku naye kaza kwenye kijiji chetu, kijifanya mzuri utapenda. Kwenye kijiji chetu wabaya ndo wanaoringa. Kwenye kijiji chetu baba mwenye nyumba kapanga, mchana kujifanya mganga, usiku chawi ndo linawanga. Kwanza bora kijiji chenu, kijiji chetu hakieleweki, kijiji hakielezeki, mtoto hajawahi kuzikwa kwetu, akifa anapikwa. Kwenye hichi kijiji chetu ujauzito mtu yote anashika, kijiji kina mambo mengi. Yani furu kizaizai, hiki kijiji kina vingi visanga. Tatizo kijiji chetu kila mtu anajiona mwamba, maji ndo kisanga.
Kina mauzauza.
Eh bwana, ushanipata habari kwa hakika.
Hiyo nyimbo amekuandikia nani kwa?
Mimi ni mwandishi mwenyewe. Ila nitapokuwa hiki kitu kinatumikaga hichi.
Ah.
Nitapokuwa kitu kinatumikaga hichi.
Kumbe kuna mastermind hapa.
Huyu bwana mwandishi hata kuna melody zile mwanangu hapo tembea hivi tembea hivi, kipo kichwa kinatumikaga. Nadhani sio mimi tu.
Familia wasanii
Wasanii wakubwa wengi wengi, kuna ngoma nyingi anaandika huyu.
Bwana ongea, umemsikia Smarter ana makubwa bwana. Bwana bingu tafute private tuzungumze mengi sana, nitafute exclusive interview yako mwenyewe. Nashukuru sana kwa muda wako jamani. Asante sana, asante kwa kufahamu sana. Bwana kwa Smarter na KIDOCHU.